Masika aka Luchi Nyaki Jeuri OG na mimi hapa niko na Mwamba King Jeuri. Waonyeshe baba, waonyeshe.
Mnyama mnyama.
Hizi hapa ndio sisi.
Mpaka ubingwa, mpaka ubingwa. Bana, mpira wenyewe unajieleza, mpira una njia zake. Simba unaonyesha ukubwa wake kuanzia shirikisho mpaka ligi ya ndani. Kwa hiyo hatuna mpinzani mpaka hapa.
Baada ya Yanga kupanda kileleni jinsi gani?
Yule tulimwacha, maana tujua bado sisi hatujacheza.
Yaani in short tu alitushikia nafasi. Alitushikia. Yaani sana unasafiri unamkabidhi mtu nyumba, bwana naomba nilindie nyumba.
Nafasi. Nikirudi Nakuja kwenye nyumba yangu.
Yanga jana kulindia nyumba. Ila sasa tumerudi sasa wenye nyumba.
Kwa tumeonyesha kwamba bana hapo sio nafasi yenu. Mnyama huyo. Ubingwa uko peupe.
Yaani licha ya ligi kuu hadi shirikisho tunakuja na ubingwa.
Ubingwa uko peupe. Haina mpinzani. Mpaka shirikisho tunaleta ubingwa nyumbani.
Tunaleta kombe nyumbani.
Anajieleza
Ambaye anajiona mpinzani aje.
Neno moja kwa mashabiki wengine ambao wapo nje hapa.
Wajiandae tu kunyanyua kwapa. Maana Simba tuna mpinzani.
Ndio.
Mpaka kakaa kileleni basi mnyama hajacheza.
Yanga ikikaa ujue basi sasa tunacheza.
Tushamaliza ligi Kwa hiyo tunaelewa nyuma mwiko.
nyuma. Nyuma mwiko
Wanaelewa, wanatusubiri mnyama anakuja.
Wanajua.
Mnyama anakuja.
Tunataka tuwaonyeshe sasa.
Ni alama tatu tu.
Hatuhangaiki.
Tumwambia wewe kaa hapo juu, sisi tunakuja leo.
Tushikie tu, sisi tushikie.
Katushikia tusharudi.
Karibu majina.
Kwa majina anaitwa National Youth Mwanyonga, ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Vipi mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri kulingana na performance kubwa ya Simba. Kama unavyojua Simba wanalipiza kisasi kwa wale waliowapiga wadogo zao.
Vipi matarajio yako kwa mnyama Simba?
Matarajio ya mnyama kwanza ni kuonyesha kwamba tunachukua shirikisho, pia unabeba na ligi, unabeba na FA nani ya ndani.
Jana Yanga alikuwa amepanda kileleni. Vipi wewe hali yako ilikuwaje wakati unamwona Yanga tayari ipo kwenye top kwenye msimamo?
Mimi kama mwana Msimbazi nilikuwa sina shida kwa sababu Yanga alikuwa ametushikia nafasi tu kwamba kaka zangu naomba niwaingie City wasije kachafua chafua watu, kesho mtakuja mtakaa kwenye kiti chenu.
Vipi unawaambiaje mashabiki wa Simba na Yanga kwa ujumla? Message yako kwa mashabiki wa Simba na Yanga?
Kwa mashabiki wa Simba, tu enjoy, tu fly mpira, wachezaji wetu wanatuonesha jinsi gani wanachofanya. Ila Yanga waamini kwamba Simba ni bora kuliko wao. Simba ni bora Afrika, Yanga ni wakubwa Tanzania, Simba ni bora Afrika nzima.
Lakini kabla hatujamaliza, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana leo wa Simba?
Mimi kiukweli mchezaji aliyonivutia ni Mtale. Ametokea sababu amebadilika kiukweli. Amebadilika, anagusa, hataki kukimbizana sana. Ndio mchezaji aliyonivutia.
Sawa, asante sana.
Amina.
Karibu.
Kwa majina naitwa Adrian George. Nimeutazama mchezo wa leo. Mchezo ni mzuri, lakini Simba kwa makosa yao jinsi wanavyocheza, naamini kabisa hawawezi kutoboa kwenye dabi ya tarehe 8 mwezi wa 4. Hawawezi kabisa kutoboa kwa sababu Yanga ninavyoiona na mpira unaochezwa, mpira unajionyesha. Unamuona Khalid Aucho pale jinsi anavyoachia moja, gusa moja, achia twende kwao. Naamini mwezi wa 4 watakubali. Leo wamecheza tu kwa uwezo wa refa, wameshinda kwa uwezo wa refa, refa ndo kawabeba. Vinginevyo mechi ilikuwa ngumu. Watoto wamejitahidi, wanacheza mpira. Mwangalie namba 6 alivyoonyesha uwezo. Amecheza mpira mzuri, hajaonyesha chembe ya mzaa. Ila ukiangalia kwenye upande wa viungo wao namba 6 tu ndo naweza nikamfavor, ila wengine wote hao inaonekana hela hawakuahidiwa zote. Tarehe 8 hichi kikosi cha Simba cha leo haiwezi kucheza na sisi. Haiwezi kabisa. Haiwezi kabisa, kwa ninavyoona kabisa viungo wao wanakanyagana. Haiwezi.
Vipi neno lako moja kwa mashabiki wa Yanga?
Tusikate tamaa kwa sababu nafasi bado ipo. Pointi moja sio pointi. Hiyo pointi moja wanaweza tukaichukua si wenyewe hiyo tarehe 8 na tukawazidi 2 juu.
Vipi mbio za ubingwa sasa unazionaje kama shabiki wa Yanga?
Mbio za ubingwa zinajieleza kabisa, wako vizuri, wanafukuzia vizuri, ila sisi ni wale ambao tunafukuzia taratibu, tuko nyuma taratibu, hatuna haraka, maana tunajua ubingwa ni wetu, hatuna haraka. Simba ni wetu tu miaka yote.
The Green Voice. Yes, we are green.